Ambayo wafanyabiashara wamehamishwa, maeneo ambayo wanaanza kuonyeshwa maeneo yao. Nimefurahi kwamba toka asubuhi nimepita mitaa mbalimbali katika jiji la Dar es Salaam. Nilikuwa Bunju, nilikuwa Coco Beach, nao nilikuwa na wamachinga, nimepita IFM, nimepita CB, nimepita mtaa wa Uhuru kuja hapa Mnazi Mmoja, nimepita Kamata, nimeangalia na Msimbazi yote. Kwa hiyo nimekuja kuangalia hapa. Juzi nilikuwa hapa, kulikuwa na nafasi 2400. Zoezi la juzi na jana limetufanya tupate wafanyabiashara 300 hapa, bado kuna nafasi 2100. Kwa hiyo nilikuja hapa nikawatangazia watu wa mjini, wafanyabiashara wa mjini, na mwitikio ukawa mzuri, na uongozi wa machinga uliendelea kushirikiana na serikali katika kuwaondoa wale walioko barabarani eneo la Msimbazi, na jana usiku wamefanya kwa eneo barabara ya Uhuru. Ningewaomba wafanyabiashara wote walioko mjini na hasa wa Msimbazi na mitaa mingine ya Kariakoo kuja hapa kuungana na wenzao kupata maeneo. Hakuna sababu yoyote ya mtu kuendelea kubakia kwamba umeondoa meza alafu unarudi kupanga chini, hujafanya lolote. Na niwaambie mpango wa serikali kwanza ni kuhakikisha kwamba tunapangana, na ndio maana watu wamepelekwa maeneo mbalimbali. La pili ni kufanya usafi wa nguvu katika maeneo yote ambayo wafanyabiashara wameondoka, na hili pia linaendana na wenye nyumba wote ambao kuta zao kulikuwa na watu wanapika zimeharibika, mandhari zimeharibika, wapige rangi, wakati na sisi serikali na jiji tunaendelea kufanya usafi na wilaya zingine zote. Swala la tatu ni kuendelea kuboresha maeneo ambayo wamachinga wamehamia, na swala la nne ni kuhakikisha hawarudi. Na nitangaze, tumewaondoa kistaarabu, tumepangana kistaarabu. Ukitaka kurudi tutalinda maeneo yale kisheria. Narudia tena, tumeondoana vizuri bila vurugu, lakini katika kuyalinda maeneo yale sheria zipo na hatukutaka kuzitumia, kwa sababu unaambiwa ukiziba njia ya mpita kwa miguu faini yake ni 300,000 au kifungo kisichopungua mwaka mmoja. Ukifanya biashara kwenye road reserve, ukifunga njia ya mpita kwa mguu. Kwa hiyo niwaombe, zoezi hili tumelifanya vizuri na ni endelevu. Kuna watu wanaamini kwamba zoezi sasa labda ndo tumefikia mwisho. Ili zoezi ni endelevu. Sasa ni bora muwai maeneo haya, na ahadi ya serikali ni kuendelea kuyaboresha maeneo haya. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini ameondosha kibanda, anaamini ameondoa meza, alafu atafanya biashara chini, haitowezekana. Mtapoteza muda, na tusipoteze muda kwa sababu maisha lazima yaendelee. Lazima tufanye biashara, na anayekushawishi kurudi jiulize mara mbili mbili, yeye ana mbadala wa biashara ipi ambaye wewe unataka kuungana naye kwamba eneo hilo linakatazwa msirudi. Kwa hiyo niwaambie wafanyabiashara wote wa mkoa wa Dar es Salaam, maeneo mliopangiwa, jukumu sasa la serikali ni kuangalia changamoto tulizonazo huko tuzikabili. Kama hapa nilipo nimeambiwa kwamba vyoo havitoshi. Kwa hiyo maana yake nimemwambia mkurugenzi, eneo la chini tuna sehemu ya kujenga vyoo. Nimeambiwa kwamba kulikuwa na barabara hapa nyuma, magari hayo yanaingia ya mizigo, nimeruhusu. Lakini kubwa ambalo nimeshalikubali ni magari yote yanayokwenda Kariakoo ya abiria yaje hapa. Na sisi tutaendelea kutangaza kwamba biashara nyingi zilizokuwa walioondoka Msimbazi, walioondoka katika soko kubwa la Kariakoo, wote wanapatikana hapa. Kama ulikuwa unafanya biashara yako ya simu, ya kuuza vifaa vya simu, ya kuweka nyimbo, utapatiwa eneo huku, utatangazwa tu, watu watakufuata huku. Kwa hiyo mimi Kwa mamlaka nilionayo nimeshaelekeza LATRA waweke utaratibu wa magari yote yaliyokuwa yanakuja Kariakoo sokoni yaje hapa Machinga Complex. Hiyo tutaongeza mwingiliano wa biashara. Biashara ni mwingiliano na watu, na sisi tunajua hilo. Sasa mtu kama anadhani kwamba nameondoa meza pale Msimbazi, kwa hiyo nitabaki kufanya biashara ya chini, bado umezuia wapita kwa miguu. Na nimesema maeneo hayo sasa ni maeneo halali ya serikali, kwa sababu ni road reserve, ni njia za kupita kwa eneo kwa miguu, tutazisimamia kwa sheria zilizopo sasa. Sasa sheria haitaji kundi, sheria inakutaja Juma unayeuza, unachukuliwa kwamba nenda mahakamani, mahakama ya jiji, na kesi ile huwa ni siku hii, ni siku moja, faini 50,000 ni inakuhusu wewe, sio kundi. Sasa kwa nini tufike huko? Kwa sababu maeneo hayo ni kwamba lazima tubadilike, tuelewe tu kwamba tayari tumeshapangwa, na sisi tutahakikisha maeneo hayo yanalindwa kwa gharama yoyote, na wote tufanye biashara maeneo tuliyotengewa. Haiwezekani watu watoke huko waje hapa, wanaona wenzao bado wako Msimbazi, haiwezekani. Na sisi serikali tutaonekana kama vile sasa, yani mmetuleta hapa kwa nini wakati wenzetu bado wako kule? Kwa hiyo wote tufanye biashara mahali ambapo tumepangiana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba nimekuja, naendelea kujiridhisha, maeneo bado yako wazi. Wewe kama unatengeneza simu Msimbazi, njoo hapa. Lakini kuna watu umomo wameshachukua maeneo hapa, walikuwa wanapima upepo, hawataki kuja. Msiendelee kupima upepo. Msiendelee kupima upepo. Ni kweli imeshatokea na ndio tuko kwenye mpango. Na kwamba ndio tunapangana hivyo. Kwa hiyo usije ukawa na ndoto kwamba kuna siku nitarudi pale pale. Na swala hili labda ni la muda. Niwatake wote Mbagala huko mlishaondolewa wiki 3 zilizopita. Jana wanaanza tunataka kurudi. Kila mahali unaanza kufikiria hivi tunaweza tukarudi. Tufike mahali tukubali tulikuwa tunafanya biashara maeneo hatarishi. Unaweka kibanda kwenye mtaro, kwenye mfereji, unafanya mbele ya duka la mwenzako, unafanya kwenye road reserve, umekinga njia za wapita kwa miguu, unajenga kibanda mbele ya shule. Hayo ni maeneo ambayo hayatakiwi, na sisi tumeshughulika na maeneo hayo tu. Kwa hiyo usije ukapoteza muda wako kwamba basi kuna siku tutarudi huko. Tutasimamia sheria, na sheria zilikuwepo, lakini tulikubali uungwana kwamba tuhamishane vizuri, na nashukuru zoezi limeenda vizuri. Lakini sasa wapo watu ambao wana akili kwamba tutarudi. Kwa hiyo niseme tutasimamia kwa kutumia sheria zipo. Na sheria inamhusu mtu mmoja mmoja. Utoshtakiwa kwa kundi. Utaitwa Juma, kwa nini umefanya biashara hapa? Kwa nini unapika hapa? Kwa hiyo tusifike huko. Niwaombe sana. Zoezi hili ni endelevu na hatuwezi kurudi nyuma, kwa sababu tunajua kwamba mko katika maeneo mengine ni hatarishi, ni kwa usalama wenu, ni kwa ajili ya kuisaidia pia serikali katika kuweka utaratibu mzuri wa kufanya biashara. Serikali pia inapoteza mapato mengi. Kuna watu, hii kazi ni kubwa, kuna watu pia walikuwa wanatumia wamachinga hao hao. Kwa hiyo ni kazi kubwa kwamba walikuwa wanatumia kukwepa kodi. Muda wote unaleta wewe unawachia mzigo wa milioni 20, jioni ndio wanakupa hela, na wao imekula kwao. Hao wafanyabiashara wakubwa imekula kwao. Kwa hiyo unakuta kwamba wanahangaika baadhi ya watu waliokuwa na tabia hiyo ya kukwepa kodi kuendelea kuwashinikiza vijana wa watu waanze kupanga vitu chini. Kwa hiyo DC na mkurugenzi, kuanzia kesho mitaa yetu iwe safi. Kama watu wameondoka maeneo hayo, tusimamie kwa nguvu zetu zote, tuwepo, tuyaone, tufanye usafi, waturuhusu tufanye usafi, na maeneo hayo tuendelee kuyaangalia vizuri.